Mtazamaji, karibu kwa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini kinakupata salama usiku wa leo popote unapotutazama. Tunamshukuru Mungu, ni mwanzo mpya sasa wa kipindi cha Redeemers Hour kutoka kanisa la Redeemers Assembly Church Mission, tunapokuletea moja kwa moja popote unapotutazama usiku wa leo. Nao tunamshukuru Mungu kwa usiku wa kutoka na shukrani, matendo makubwa ambayo Bwana aliyatenda katika maisha ya wengi. Tunampa Mungu utukufu kwa uponyaji, kwa miujiza ambayo Bwana Yesu aliitenda katika usiku huo. Na ndugu mtazamaji, usiku wa leo nianze kukuletea baadhi ya shuhuda mbalimbali ambazo Bwana amezitenda kupitia kipindi hiki kwa watazamaji wetu. Na shuhuda hizi zinakuja ili kuinua imani, uone ya kwamba Bwana anatenda na anachoweza kutenda kwa mmoja anaweza kutenda kwa wengi. Na usiku wa leo ninamwamini Bwana anaenda kuponya, anaenda kufungua na anakwenda kubariki. Nianze kwa maombi na kisha nitakuletea shuhuda. Baba, tunakutukuza, tunakushukuru kwa matendo makubwa ambayo unaendelea kuyatenda kwa maisha ya watazamaji wetu kupitia Redeemers Hour. Usiku wa leo tena, sema na kila mmoja, waponye wagonjwa, wafungue waliofungwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Na ndugu mtazamaji, nianze kukuletea baadhi ya shuhuda ambazo Bwana ametenda. Taanza kwa kuonyesha maisha ambayo Bwana ameyabadilisha kupitia Redeemers Hour. Tazama huu ushuhuda, ninaamini utakubariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina naitwa Emmanuel Jackson Kejo, manager katika hoteli inayoitwa Martin Luther Village iliyopo Paje, Zanzibar. Ninapenda nitoe ushuhuda wangu katika kipindi hiki cha Redeemers Hour siku ya leo kwa yale mema yote ambayo Mungu amenitendea. Mara ya kwanza kabisa kutazama kipindi cha Redeemers Hour ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 11 2020 ikiwa Dar es Salaam kupitia kipindi cha Upendo TV. Somo lilikuwa linahusu jinsi ya kutoka katika roho ya madeni, na kwa kweli jinsi ambavyo mchungaji Emmanuel Muchuta, mtumishi katika huduma hii, alivyoelezea, nilihisi kabisa alikuwa anaongea na mimi. Wakati huu nilikuwa napitia wakati mgumu sana, kwa sababu nilikuwa katika dhiki kuu, sikuwa na kazi. Nilikuwa nina kampuni ambayo nilifungua 2019 lakini nilikawa haijafanya vizuri kutokana na kuwepo kwa uviko 19, COVID-19, ugonjwa wa corona, na kampuni yangu ilikuwa inahusiana na mambo ya utalii na mambo ya ukarimu, kwa hivyo sikuweza kabisa kufanikiwa baada ya hapo. Kwa wakati huo huo pia mke wangu alipoteza kazi, naye amekuwa akifanya kazi katika tasnia ya utalii, kwa hiyo kampuni yao pia ilifungwa, tukajikuta tupo katika kipindi kigumu. Lakini baada ya kutizama kipindi hiki cha Redeemers Hour, nilifanya mawasiliano na mchungaji, akanikaribisha vizuri kule Kimara, Redeemers Assembly Mission Church. Kwa kweli nilipokelewa vizuri. Ilikuwa Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 12 2020. Baada ya ibada nilipata faragha kukaa na mchungaji, nikamwelezea yaliyokuwa yananisibu, akanifanyia huduma, maombi na ushauri, na kweli kuanzia pale nimeona mkono wa Mungu. Niliamua tena kurudi Zanzibar. Nimekuwa Zanzibar takriban miaka 10 sasa nikifanya kazi katika ukarimu na utalii, na niliamua kurudi Zanzibar japo sikuwa na uhakika wa kazi, lakini siku ile ambayo nilirejea Zanzibar mwezi wa 12, kesho yake nikajikuta nimepata kazi tena nzuri sana. Mungu alinisaidia pamoja na kazi ile nikaweza kufanikiwa katika maisha yangu, na Mungu pia akafungua njia za baraka. Mke wangu naye amepata kazi tena nzuri sana, na kutokana na neema ile ya kazi niliendelea kuihudumia familia yangu, na pamoja na hayo nikaweza pia kuendelea na ndoto zangu nilizokuwa nazo za kibiashara na uchumi. Na hivi karibuni siku ya tarehe 24 mke wangu alinipigia simu kwamba mtoto amerudi shule, lakini siku ya tarehe 24 Mke wangu alinipigia simu kwamba mtoto amerudi shule lakini hasikii vizuri sana, tumbo lilikuwa linamuuma. Kwa sababu nilifanya kazi na watalii kwa muda mrefu, nafahamu tatizo la vyakula kuleta madhara kwenye tumbo, tatizo kitaalamu linaloitwa kama food poison. Nilimsihi mke wangu aende pharmacy atafute dawa, lakini pamoja na hayo bado mtoto aliendelea kupata maumivu makali, akafikia hatua ya kumpeleka hospitali. Na alipompeleka hospitali kule Usa River Arusha, ambapo mke wangu sasa anafanya kazi na mtoto anasoma, nilipata wazo la kumwambia mchungaji Emmanuel kwamba kuna jambo linaendelea katika familia yangu. Baada ya muda mfupi, baada ya kufanya maombi, nilishangaa na nilimshangaa Mungu kupata video call ya Jonathan akiwa anacheka na kutabasamu akiwa anaruhusiwa kutoka hospitali kwa muda mfupi. Nilikuwa na mashaka na wasiwasi kwa sababu kijana wangu alitakiwa aanze mtihani tarehe iliyofuatia, yani tarehe 26, siku iliyofuatia mwezi wa 11, mitihani ya kumaliza kidato cha kwanza. Nipende kukushauri wewe unanitazama sasa. Inawezekana unapitia wakati mgumu, unapitia dhiki, unapitia shida. Nikushauri kwamba Mungu yupo na anatenda. Haijalishi wewe ni dhehebu gani. Mimi pia na dhehebu langu, nina dini yangu. Inawezekana pia ukawa wewe si Mkristo, lakini Mungu ni Mungu wa wote. Wapo wale ambao watahoji utumishi wa mtumishi wa Mungu Emmanuel kwa sababu wao wanajihisi wana madhehebu bora kuliko wengine. Lakini Luka 9:49 inasema, Yohana akamuuliza Yesu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako tukamkataza. Yesu akasema, msimkataze kwa sababu yoyote ambaye yupo upande wetu hayupo kinyume chetu. Na mimi nikushauri umtafute mtu wa Mungu. Huenda ikawa kwamba wewe upo katika hali nzuri kiuchumi, unahisi huna tatizo, ni tajiri, una fedha, mambo yako yanaenda vizuri. Mungu akubariki kwa hilo. Lakini nikushauri kwamba shiriki pamoja na mtumishi wa Mungu katika kipindi hiki cha Redeemer Hours, ambapo Mungu atakubariki katika njia mbalimbali.
Naamini ya kwamba umebarikiwa na ushuhuda huo, na nikuletee mwingine ambao ninaamini utainua imani yako usiku wa leo. Anasema, mtumishi wa Bwana, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Anataja jina lake, anasema nina changamoto ya ugonjwa wa ukimwi. Uliniombea, lakini bado ninakuomba tuendelee na maombi. Mtumishi, nina imani ninavushwa na Yesu Kristo. Na kisha akasema amen. Nao angalia, baada ya kutuma hayo maombi na kisha tukaendelea kuomba, analeta tena mrejesho. Anasema ninamshukuru Mungu kwa kuniponya ugonjwa niliokuwa nao ambao ni ukimwi. Asante kwa kunitendea, asante kwa kuniombea. Endelea kuombea wengine wazidi kukombolewa, na Mungu akubariki kwa utumishi wako. Anasema nilipima mwezi wa 8, nilipima tarehe 8 mwezi wa 10, wakasema nirudi tena, maana waliona matokeo tofauti. Niliporudi tena wakapima mara ya pili mwezi wa 11 tarehe 15, wakasema hawaoni tena. Wakaniambia nirudi mwezi wa 12 tarehe 3, na Mungu ametenda muujiza, sina ukimwi tena. Labda unanitazama usiku wa leo na umesikia huo ushuhuda. Huyu Mungu ambaye ametenda katika maisha ya dada huyu anakwenda kutenda katika maisha yako. Hakuna jambo asiloliweza Bwana. Hakuna ugonjwa asioweza kuuponya Bwana. Huyu aliteseka na ukimwi kwa muda mrefu, na kisha baada ya kusikia kipindi hiki akamwamini Bwana. Hata unasikia anavyoandika maombi yake, ana uhakika ya kwamba Mungu ninayemtumikia atamponya. Mwenyewe ananiambia ninaamini Yesu atanivusha. Na sasa ninavyoongea yuko ng'ambo ya pili, baada ya kupima mara tatu ikathibitishwa ya kwamba yuko huru. Ninakuombea usiku wa leo, sijui ni changamoto gani unayoipitia. Ninaona Yesu huyu aliyetenda kwa hawa akitenda kwako katika jina la Yesu. Nao ndugu mtazamaji, usiku wa leo Niruhusu nisungumze na wewe, na ninaamini ya kwamba neno hili litaleta uamsho ndani ya moyo wako usiku wa leo. Ninazungumzia maajabu ya maombi, na umesikia shuhuda ambazo zimetangulia kukuonyesha mambo ambayo maombi yanaweza kumfanyia mtu. Na usiku wa leo ninapozungumzia maajabu ya maombi, ninaona wengi mnaonitazama kukiwa na uamsho usio wa kawaida ndani yako kuhusiana na maombi. Wewe ambaye ulikuwa hauna nguvu ya maombi, usiku wa leo unaponisikiliza, moto wa maombi unakwenda kuingia. Maandiko yanasema katika Ezekieli ya kwamba alipokuwa akisema nami roho ikaniingia. Leo unaponisikiliza, ninaona roho ya maombi ikikuingia. Wewe uliyekuwa hauwezi kuomba, unaenda kuweza kuomba katika jina la Yesu. Maombi ni ufunguo, unaweza kufungua mlango wowote katika maisha yako. Nataka ujue ya kwamba njia moja ambayo Mungu ametupa wanadamu ili kumwezesha yeye kuingilia masuala ya duniani ni kupitia njia ya maombi. Kwa maombi Mungu anapewa ruhusa na mwanadamu ili kuingilia masuala yake hapa duniani. Na unisikilize, maandiko yanasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Na Mungu hawezi kuingilia mwanadamu bila ruhusa ya mwanadamu. Tunapoomba tunampa Mungu ruhusa kuingilia masuala ya hapa duniani. Kama hakuna jambo linaendelea la muujiza, jambo kubwa katika maisha yako ni kwamba huyu Mungu tunayemwabudu, huyu Mungu aliyetuumba hajapewa nafasi ya kuingilia maisha yako. Tumemwona hapa dada huyu akishuhudia tatizo hili kubwa linalotesa ulimwengu likimtesa kwa miaka mingi, lakini baada ya yeye kutoa nafasi Mungu aingilie kati, leo anashuhudia ukimwi usioponyeka umepona, na vidhibitisho anavyo baada ya kupima mara tatu. Kwa nini? Nguvu ya maombi. Ninakuombea leo yaliyoshindikana katika maisha yako, kwa nguvu ya maombi ninaona yakiwezekana katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe Bwana wetu. Anasema, amin nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani, anasema yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Anasema na yoyote mtakayofungua duniani, mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Oh, ufunuo wa ajabu! Yoyote mtakayo yafunga duniani. Hapa anamwambia mwanadamu, hapa anamwambia waaminio, anasema lolote au yoyote mtakayofunga duniani, anasema mbingu itayafunga, na yoyote mtakayofungua hapa duniani, anasema mbingu itayafungua. Na kumbuka, dunia inatawaliwa na mbingu. Mbingu ndiyo mama wa dunia. Hakuna jambo ambalo linaruhusiwa kutendeka duniani bila ruhusa ya mbingu. Lakini Yesu anatuambia, anasema kwa njia ya maombi tunaweza kusababisha jambo likatokea hapa duniani na likapewa ruhusa mbinguni kwa sababu ya dunia. Dunia inaanza oshabahana mayaba dunia ina uwezo wa kuitika kile cha mbinguni kwa sababu ya maombi ya mtakatifu. Usiku wa leo ninakuletea nguvu isiyo ya kawaida duniani, inaitwa nguvu ya maombi. Tunaweza kumruhusu Bwana kuingilia masuala ya duniani kutoka juu alikokaa kwa njia hii inaitwa maombi.
Na unisikilize, tunapoomba tunaamua kila ambacho mbingu inaweza kufanya duniani, na wote tunajua tukizungumzia mbingu tunamzungumzia Mungu aliye na uwezo wa kufanya chochote hapa duniani. Yaani tunapoomba tunamruhusu Mungu afanye chochote hapa duniani. Na usiku wa leo ninamwona Bwana akitenda yasiyo ya kawaida katika maisha yako katika jina la Yesu. Na wanasema katika Zaburi 65 ule mstari wa pili, Zaburi 65 ule mstari wa pili anasema hivi: wewe usikiae kuomba, wote wenye mwili watakujia. Nataka ujue ndugu mtazamaji, Mungu ni Mungu anayesikia maombi, na sio tu kusikia maombi, Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Kama kuna mtu wa kuomba, nataka ujue kuna Mungu wa kujibu, na usiku wa leo atasikia kilio chako. Sijali ni changamoto gani ulionayo usiku wa leo, ninakuletea nguvu isiyo ya kawaida, inaitwa nguvu ya maombi. Na katika maombi lolote laweza kutokea, maana katika maombi tunaruhusu mbingu kuanza kufanya kazi hapa duniani kwa njia ya maombi, na tunaomba Mungu anayejibu maombi. Mstari wa 5 katika hiyo Zaburi anasema hivi, anasema kwa mambo ya kutisha. Haleluya! Kwa mambo ya kutisha. Kumbuka kichwa cha ujumbe wangu ni maajabu ya maombi. Anasema kwa mambo ya kutisha utatujibu. Usiku wa leo ninamwona Bwana akikujibu kwa mambo ya kutisha. Kama huo ugonjwa umekutisha, ninamjua mmoja anayeweza kujibu kwa mambo ya kutisha akikutembelea usiku wa leo. Labda unaumwa, unanisikiliza usiku wa leo, ninamjua Mungu anayeweza kujibu kwa mambo ya kutisha. Usiku wa leo atakujibu na utainuka tena na kutembea, utainuka tena na kufanya kazi, utainuka tena na kuwahudumia wanao, utaamka tena na kushirikiana na wengine katika jina la Yesu. Anasema kwa mambo ya kutisha utatujibu. Katika haki, Mungu wa wokovu wetu, wewe uliye tumaini la miisho yote ya dunia. Anasema na la bahari mbali sana, hakuna jambo asiloliweza huyu Mungu wa mbingu na nchi. Na unisikilize, popote palipo na kushindwa hapana maombi. Popote palipo na kushindwa, basi pana ukosefu wa maombi. Na kila mara kunapokosekana maombi, mwanadamu anaanza kushindwa. Maana tumeumbwa kumtegemea Bwana, maana sisi tumetoka kwa Bwana, yeye ndiye Baba. Jina Baba maana yake ni chanzo. Ndio sababu Yesu akiwafundisha wanafunzi wake alisema tukianza kuomba tuseme Baba yetu aliye mbinguni, maana yake chanzo chetu kilicho mbinguni. Unapo disconnect na maombi, umedisconnect na chanzo cha msaada wako. Na ndio sababu ninajua usiku wa leo wengi wanaenda kuunganisha msaada wa Bwana na yale yaliyowashinda yanakwenda kuwezekana katika jina la Yesu. Takupa mfano usiku wa leo ninapokuandaa kukuombea katika Kutoka 17 ule mstari wa 8, tunapewa habari ya mambo yaliyotukia, na ni mfano ambao ninaamini utakusaidia. Na tunapozungumzia habari hii, tunaona Mungu anavyoingilia kati masuala ya mwanadamu. Joshua wanakabiliana na Waamaleki. Then Musa aliyejua kuongea na Bwana, aliyekuwa kivuli cha Kristo au Mwokozi, na usikiliza, akamwambia Joshua, wewe ingia vitani, mimi ninakwenda mlimani. Akamchukua Harun, akamchukua Hur, wanaosimamia makuhani, akasimama nao juu ya ule mlima akiwa na fimbo ya Bwana mikononi mwake. Maandiko yanasema ya kwamba alipoinua mikono yake Israel wakashinda. Yaani Yoshua na jeshi la Waisraeli wakawaweza Waamaleki, lakini aliposhusha mikono yake, anasema Israel wakashinda. Na Harun na Hur walipogundua ya kwamba ushindi wa Waisraeli ulitegemea mikono ya Musa kuwa juu, wakalitafuta jiwe wakamketisha Musa, na mmoja akategemeza mkono wa kulia na mwingine mkono wa kushoto. Anasema na mikono ya Musa ilipokuwa juu, Israel, anasema upanga wa Yoshua ukawa mkali, na kisha wakaangamiza maadui zao. Na kila mara mikono inapokuwa juu, anasema watu wake wanashinda. Tunaposema mikono kuwa juu, tunazungumzia maombi. Koza palabayaba. Mikono yetu ni kama antena. Oh, zamani redio ambazo ungeinua antena, hata sasa hivi tuna madishi. Unapoinua mikono ni kama umeachilia antena kushika mawimbi ya msaada wa Bwana. Mikono ya Musa ilipokuwa imeinuliwa, maandiko anasema Israel walishinda. Kwa nini kuna kushindwa katika maisha ya watu wengi? Ni kwa sababu mikono ya Musa iko chini. Ni kwa sababu maombi, kiwango cha maombi kiko chini. Kiwango cha maombi kinapopungua, nguvu ya kushindana katika vita vya maisha inapungua, na ndio sababu wengi wameshindwa leo kwa sababu ya kukosekana maombi. Maombi yanapokosekana, ndoa iliyokuwa nzuri inaanza kuingiliwa na vurugu. Anakuambia unapokosa maombi, hiyo kazi uliyokuwa ukifanya vizuri inaanza kushambuliwa na mapepo. Nakwambia maombi yanapokosekana, watoto waliokuwa unawalea vizuri wanaanza kupotoka. Nataka nikuambie, maombi yanapokosekana, biashara iliyokuwa inafanya vizuri inaanza kushuka. Kwa nini? Kwa sababu maisha ni vita. Korabashandalabayaba. Mmesikia katika kipindi hiki watu wengi ambao wamekuwa wakituma maombi yao, na baada ya kutuma maombi wanaombewa. Ninapoinua mikono yangu juu katika maombi, Bwana anawatazama na anaingilia kati. Tumesikia ushuhuda wa dada huyu aliyekuwa ameteswa na ukimwi, baada ya mikono kuinuliwa, kuombewa, Mungu akaingilia kati. Ni watu wangapi usiku wa leo ambao ninaamini ya kwamba kwa maombi wanaweza kubadilisha mambo magumu yaliyoshindikana? Kama ninaweza kuomba na mtu akapona, nataka nikuhakikishie wewe unaweza kuomba na watu wengine wakapona. Wewe unaweza kuomba na mambo yakatendeka. Kwa maombi tuna uwezo wa kubadilisha ulimwengu wetu unaotuzunguka. Jina la Bwana libarikiwe usiku wa leo. Nisikilize mtu wa Mungu, maandiko anasema mikono ya Musa ikawa mizito. Nao wengi tunategemea maombi ya wachungaji, lakini sikilize, kuna wakati ambao mikono ya wachungaji huwa mizito. Kalababusia. Hapo ndipo mahali ambapo tunahitaji Mungu atuinulie kina Harun na Hur. Wakati ambao kama wewe ni mshirika wa hilo kanisa, unahitaji na wewe kusimama katika zamu yako kumwombea Musa wako, kumwombea mtumishi wa Bwana, kumwombea yule anayekuchunga. Maana kuna wakati mikono inakuwa mizito, wakati ambao tunanyoshea wachungaji vidole kwa sababu wamekosea. Kwa nini? Kwa sababu hatukusimama katika nafasi yetu kushika mikono yao. Kwa nini maisha ya washirika wetu hayabadiliki? Kwa nini watu hawaokoki? Kwa nini miujiza haitendeki? Mikono ya Musa inaposhuka watu wanaanza kushindwa. Ninakuja usiku wa leo kutamka uamsho wa maombi katika maisha ya wengi. Wewe unayenitazama, ninaona nguvu za Bwana zikikushukia usiku wa leo, ukianza kububujika kwa maombi katika jina la Yesu. Ndugu mtazamaji, wakati Musa alikuwa anainua mikono yake, maandiko yanatuambia ya kwamba upanga wa Yoshua ukawa mkali. Mhubiri 10:10 katika tafsiri ya habari njema anasema nguvu nyingi zahitajika. Anasema nguvu nyingi zaidi zahitajika kwa mtumiaji shoka butu lisilonolewa.
Lakini kutumia hekima kunamfanya mtu afanikiwe. Nataka ujue usiku wa leo, maombi ni hekima ya Mungu inayoleta mafanikio. Nao kila mara tunapoomba, shoka letu linanolewa. Shoka unalolitumia katika mashindano ya maisha linanolewa katika maombi. Na usiku wa leo ninamwamini Bwana, shoka la mtu linakwenda kunolewa katika jina la Yesu. Wote mnajua habari, muda hautoshi nikisimulia habari ya Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 12, wakati Yakobo alikamatwa akawekwa gerezani, kanisa likazembea, Herode akamchinja kichwa. Na maandiko anasema ilipopendeza wale watu ya kwamba Yakobo amekufa, akamkamata tena Petro akamweka gerezani. Lakini kanisa likaomba kwa juhudi. Ukisoma mstari wa 5, na baada ya maombi ya kanisa, malaika akatumwa kwenye lile gereza usiku na akamtoa Petro katikati ya maaskari 16, akatoka usiku ule ule. Anasema lango la mji likamfungukia, akaponyoka kwa sababu ya maombi ya kanisa. Kila tunapoomba waliofungwa wanafunguliwa. Na kanomozaya, vipawa vilivyo ndani yako vinaanza kutenda kazi. Ninakuombea usiku wa leo, kuna vitu Mungu ameweka katika maisha yako, lakini ili ukavione unahitaji nguvu ya maombi. Kwa nini watu wengi hawaombi? Cha kwanza ni kukosa maarifa ya maombi. Unapokosa maarifa, unaanza kushindwa kuomba. Ndio sababu wanafunzi wa Yesu walimwendea katika Luka 11 mstari wa kwanza wakimuomba awafundishe kuomba. Wengi hawaombi kwa sababu hawajui namna ya kuomba. Mbili, kwa nini watu wengi hawaombi? Ni kwa sababu ya kukosa majibu katika maombi yao. Anasema mnaomba lakini hampati. Kwa nini mnaomba vibaya? Unapokosa majibu katika maombi yako, unakosa ujasiri wa kuomba. Namba tatu, wengi hawaombi ni kwa sababu ya nguvu ya mapepo inayowagandamiza. Nao mapepo yanajua ukiomba utashinda, ukiomba utafanikiwa, ukiomba utabarikiwa. Hivyo unagandamizwa ili kukuzuia kuomba. Na namba 4, wengi wanashindwa kuomba kwa sababu hawana kitu cha kuwa-inspire, cha kuwashawishi katika maombi. Ndio sababu baada ya kukaa na Bwana Mungu akanipa hekima ya kuwachochea watu kuomba. Akanipa maono kama miaka 4 iliyopita kanisani kwetu hapa Redeemers, nianze kutengeneza kitabu cha maombi ambacho kimesaidia kanisa kuomba. Wengi mmesikia tulikuwa na mfungo wa siku 100 mpaka tarehe 1 mwezi wa 8, na mfungo huu, hata ushuhuda huu ambao nimesema hapa ulitokea kipindi kile cha mfungo wa siku 100. Watu wengi, miujiza mingi ilitendeka kwa sababu ya maombi, na nilikuwa naendesha maombi haya kwa urahisi kwa sababu nilikuwa nimetengeneza kitabu kinachomuongoza kila mtu kujiombea mwenyewe. Watu wanapoanza kujiombea wenyewe, hata mambo ya ushauri yanapungua. Sina foleni kanisani kwetu ya watu wanaokuja maombi sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wanajua kujisimamia. Kwa nini? Baada ya Mungu kunipa inspiration ya kutengeneza kitabu kila mwezi, maombi yameinuka na kazi ya maombi inafanya kazi ya Bwana inakuwa rahisi. Na leo ninakushauri utakapopata kitabu hiki na ukaweza kukitumia kuomba maombi kila siku, nikaweka maandiko ndani, nikaweka makiri ndani, nikaweka njia ya kuisoma Biblia ndani, maombi matatu: maombi kwa ajili ya taifa, maombi kwa ajili ya kanisa, maombi kwa ajili yako binafsi.
Unahitaji kitu cha kuinspire, kitu cha kuinua moyo wako katika maombi, na hii ndio sababu watu wengi hawawezi kuomba. Kitabu hiki nilikitengeneza, sasa nimekitoa ili kuleta uamsho wa maombi kwa watazamaji wengi. Maombi mnayonitumia yatapungua ukianza kuomba na kitabu hiki. Utagundua changamoto zako zina majibu ndani ya kitabu hiki, maana kila ombi nimekupa andiko la kusimamia namna ya kuomba, na utashinda katika jina la Yesu. Kabla sijamaliza kipindi hiki, nitakuonyesha baadhi ya shuhuda, watu ambao wamebadilishwa kupitia kitabu hiki cha Fimbo ya Mwongozo wa Maombi. Kitakuinspire. Nataka ninapomaliza kipindi hiki nikuombee wewe ambaye haujaokoka, na baada ya maombi haya utaangalia shuhuda chache, na kisha utatuma maombi yako, na kisha utatafuta, utapiga hizo namba au tuma ujumbe kuagiza kitabu hiki. Wale wa mbali, kama unaweza kusafirisha mwenyewe, tutakutumia hicho kitabu, kitakusaidia, kitakuinua. Wachungaji, kitabu hiki kitafanya hata wewe uwe na watu wa kukusaidia katika maombi. Na usikiliza ndugu mtazamaji, kama hujaokoka, huu ndio wakati mzuri wa kutengeneza na Bwana. Nataka nikuombee, umpe Yesu maisha yako, maana kumbuka, maombi ni mahusiano, ni mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, na mahusiano yetu hayawezi kuwepo kama mna uadui katikati yenu, na kinachoweka uadui kati yetu na Mungu ni dhambi. Lakini unapookoka, ujasiri wa kuomba unakuvaa. Sasa omba nyuma yangu Yesu anapokuokoa leo. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu. Amen, amen. Mungu akubariki ndugu mtazamaji, wewe uliokoka, ninaliomba jina lako, ninaomba kujua unatokea wapi. Andika jina lako na mahali unapotokea, nitumie kwenye hizo namba zinazotembea pale kwenye screen. Na wewe uliye na hitaji pia, jambo limekusumbua kwa muda mrefu, naomba uniandikie pale, na unapoliandika tafuta kupata kitabu hiki, kitakusaidia. Ukiomba na mimi naomba, tutafanya mambo makubwa. Oda hicho kitabu kwenye hiyo screen, kwenye kupitia hizo namba, kitakubeba katika maombi, kitasababisha uamsho mkubwa. Kwa wale watu wa Dar es Salaam, vitabu hivi vinapatikana KKT, ushirika wa Kariakoo, pale getini kuna mzee anauza vitabu pale, na pia vinapatikana Azania Front, na wale wa Kimara vinapatikana pale kanisani, hapa kanisani Redeemers Assembly Church Mission, mtaa wa Michungwani, hapo Kimara mwisho. Na kutoka mikoani unaweza kuwasiliana nasi tukaona namna gani ya kukuletea vitabu hivi vya kuleta uamsho wa maombi katika maisha yetu. Mungu akubariki, namba hizo zitakusaidia kuvifikia.
Nina kitabu cha Fimbo ya Mwongozo. Kile kitabu cha mara ya kwanza kabisa ninacho kama shuhuda, ambacho Shansi alivyoumwa uchungu saa 9 usiku tulikosa dereva. Nikachukua kile kitabu cha Fimbo ya Mwongozo nikamfunga tumboni, akajifunga na kanga. Nikasema picha ya huyu mtu Mungu anamjua, maana kuna picha yako pale. Akaendesha gari, chupa imepasuka, sijui mtoto anatoka sasa hivi au saa ngapi. Nikamwambia twende kwa neema ya Mungu kupitia Baba Emmanuel, fimbo ya mwongozo hii tutafika hospitali. Akaendesha gari mwenyewe mpaka hospitali, tukapokelewa. Siwezi tena kurudi nyuma. Akawa amepokelewa, mambo ndo haya.
Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Jamani watu wa Mungu, nadhani wiki iliyopita tulishuhudia shuhuda kama hii inayohusiana na fimbo ya mwongozo. Hivi vitabu vina miujiza. Uponyaji uko kwenye vile vitabu. Chochote unachokihitaji kipo kwenye fimbo ya mwongozo, watu wa Mungu.
Ushuhuda wangu mwingine jamani, hichi kitabu msikichukulie kawaida.
Hichi kitabu kina maajabu. Hata kama hauna nguvu ya kuomba, ukikiomba hichi kitabu unapata nguvu ya ajabu. Mimi nahisi mna dhahabu ambayo bado hamjaijua.
Haya, naomba nikuombee wewe unayeumwa, nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu juu ya watazamaji wangu wanaonitazama usiku wa leo. Kila anayeumwa ninaamuru uponyaji. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Wewe unayeumwa tumbo, o raba shanda barabosia, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Tumbo lako limevimba usiku wa leo, ninakuona, ninakuombea usiku wa leo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Rebo sanda lekanomongla hados kapalia obrihis kamande, umelala kwa sababu ya kupooza, ninakuombea usiku wa leo, nguvu za Bwana zinakuinua kwenye hicho kitanda. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Ninakuombea wewe uliyepoteza mume wako, amepotea nyumbani, sasa ni muda mrefu, ninatamka marejesho mahali alipo, moyo wake ukurejelee katika jina la Yesu. Ninatamka baraka kwa kazi ya mikono yako. Baba, ninakushukuru kwa kuwaweka huru watu wako na kuachilia uamsho wa maombi katika jina la Yesu. Amen, amen. Ndugu mtazamaji, unaweza kuendelea kusimama pamoja nami kuendesha kipindi hiki kwa kutuma sadaka yako kwa hizo namba zinazotembea kwenye screen, na Mungu akubariki. Ninakuomba katika jina la Yesu, onda kitabu hicho, kitaleta uamsho katika maombi yako. Usiache. Ninaamini ya kwamba kitabu hicho kimebeba muujiza wako. Mungu akubariki. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta, mchungaji kiongozi wa Redeemers Assembly Church Mission, nikikuletea Redeemers Hour. Mungu kubariki. Amen.